Ni ile tunaitanga Resurrection Sunday, the day when the gospel is preached.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu hajahubiriwa sababu alikufa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na message yetu haiko katika kukufa kwa Kristo.
Yes.
Message yetu iko katika kufufuka kwa Kristo.
Amen.
It is because of resurrection that we are preaching the gospel.
Yes. Amen.
Ukiangalia dini zote katika ulimwengu, viongozi na waanzilishi wa zile dini walikufa na hawakufufuka.
Yes. Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ukiingia ujue historia ya Buddha, yule kiongozi Biblia inasema alikufa, hakufufuka.
Yes. Amen. Yes.
Muhammad alikufa, hajafufuka.
Yes. Amen.
Dini ambayo ina kiongozi na inahubiriwa na mtu ambaye alikufa na akafufuka ni Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi hawajaelewa kufa kwa Kristo ilikuwa kawaida, lakini kufufuka ndio haikuwa kawaida.
Yes. Yes. Amen.
Resurrection sio kawaida.
Yes. Amen.
Kufa ilikuwa kawaida, lakini kufufuka, hapo ndio message iko.
Yes. Amen.
Hapo ndio message iko.
Iko. Amen.
Kukufa na kufufuka kwa Kristo.
Yes.
You are born again today because he died and rose again.
Amen. Yes. Amen.
Kama angekufa akwame huko, hatungekuwa na injili.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walimwekea hata jiwe kubwa pale kwa kaburi, wakaweka jiwe kubwa kuhakikisha hatatoka.
Yes. Yes.
Walikuwa wamesikia maneno yake akisema nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka.
Amen.
Wale wakasema tutahakikisha hata akifufuka hakuna kutoka.
Yes. Yes.
Wakaweka jiwe kubwa katika lile lango, wakafunga kuhakikisha hata akifufuka atakaa huko na atakufa tena.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the Bible says on the third day, sema siku ya tatu.
Yes. Siku ya tatu.
Hallelujah.
Amen.
Siku ya tatu Biblia inasema jiwe lenyewe likavingirika na kaburi ikaachia.
Yes. Amen.
Kuna mtu ambaye hawezi kamatwa na kaburi, na huyo ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kaburi haiwezi ikamkamata na haiwezi ikamweka.
Yes. Amen.
Na kama Yesu mwenyewe amefufuka, nataka kutangaza mchana wa leo, ile shida imekukamata haitakuweka chini tena katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Tumefundishwa hapa our identity in Christ.
Yes.
Kama Yesu ako ndani yangu na jiwe lilivingirika, jiwe lote limekufungia, lazima liondoke katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Lazima zilitoke katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na hiyo ndio message yetu ya leo.
Amen.
Yesu amefufuka, na chochote ndani yako kimekufa lazima kifufuke.
Yes. A. Amen.
Lazima kifufuke katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Nasema hivi, I love Paul.
Yes.
Paul hakukaa na Yesu, hakutembea na Yesu.
Yes.
Wanafunzi walikaa na Yesu, walikula na Yesu, walitembea na Yesu, walimuona akikula bila kunawa mikono, walimuona akifanya vitu za kawaida.
Yes. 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 Yes.
Unajua alikuwa kwa mwili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua alikuwa kwa mwili.
Yes.
So kuna wakati alikuwa anaenda choo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi angalia mtu vile amekaa, vile ako smart, vile ameumbwa, ukaona huyu hafai kuwa anaenda choo.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani vile anakaa hafai kuhusishwa na vitu kama gani?
Yes. Kama hizo.
Kama hizo.
Mm.
Sasa kuna hao wanafunzi walikaa na Yesu, walitembea na yeye, walimuona akifanya vitu za kawaida, walimuona akifanya vitu zote, mpaka wakati walikuwa wanasema hanawi mikono, anakuja tu kama amekula.
Yes. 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 Mm.
Kuna wakati walimuita ni mlafi, alikuwa anakula sana, anateremsha kisahani ya ugali
Yes. Yeah. Amen.
Kiluhya style, anaangusha.
Yes.
Wakamuita yeye ni mlafi.
Yes.
Wale ni wanafunzi.
Yes.
Lakini Paul alipokuja, Hakukutana naye kwa dunia, lakini alikutana naye kwa mafunuo.
Yes. Amen.
Wakati amekufa na akafufuka, huo ndio wakati Paul alikutana naye.
Yes. Yes. Amen.
Na siku zote alikuwa anasema hivi, I want to know Christ and the power of his resurrection.
Yes. Yes. Amen.
Nataka kumjua Kristo na nguvu zilizomtoa kwenye makaburi.
Yes. Amen.
That was his desire.
Yes.
Alitaka kujua hilo tu.
Amen.
How is it possible mtu amekufa alafu amefufuka?
Yes.
Nataka kuelewa hiyo nguvu.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Paul.
Amen.
Wakati wote alikuwa I want to know this Christ and the power of his resurrection.
Yes. Amen.
Nataka kujua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu ni wengi wamekuwa wakubwa katika hii dunia, lakini mtu ni mmoja ambaye amekufa na akafufuka.
Yes. Yes. Amen.
Elijah alikuwa mtu mzuri, alitembea na Mungu.
Yes. Amen.
Biblia inasema hata hakuonja mauti, alienda na mwili, lakini hajarudi.
Yes. Yes. Amen.
Tumesikia habari Elijah alirudi, hajarudi.
Yes. Hajarudi. Yes.
Enoch pia alienda, hakurudi, lakini Yesu alirudi.
Yes. Amen. Amen.
Alikufa akafufuka.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo injili yetu iko.
Amen.
Your Jesus is not dead.
Yes.
That's why naona Wakristo mnavaa chain.
Yes.
Chain ziko na msalaba. Naona Wakristo mnapenda kuvaa.
Yes.
Lakini nashangaa Mkristo anavaa chain iko na msalaba wa Yesu akiwa hapo.
Yes.
Unavaa msalaba iko na Yesu ako hivi. Kwa si huyo ni Yesu ameshindwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa msalaba Yesu hayuko, alishatoka, amefufuka na ameinuliwa.
Yes. Amen.
So we are not speaking about Jesus who is defeated.
Yes.
Sio Yesu aliyekuwa analia anasema Eloi Eloi baba yangu umeniacha kwa nini?
Yes. Yes.
Hapana.
Mm.
Tunaongea kuhusu Yesu aliyeshinda kifo na mauti.
Amen.
That is the Jesus we are preaching.
Amen.
Jesus who died and rose again.
Yes. Amen.
Ukivalishwa hiyo mikufu, angalia Yesu huyo mwenye unapewa kama bado ameshindwa ama amenani, ametoka.
Yes.
Tunavaa misalaba, mimi niko na msalaba navaa, lakini ule msalaba hauna mtu kwa sababu Yesu hayuko wapi?
Yes. Yes. Hayo kwa msalaba.
Hayuko msalabani.
Amen.
Ya, angalia sana ni nini unavaa.
Yes.
Yesu alishafufuka.
Amen.
Nimefurahi sana. Thursday and Friday nilikuwa pande ya Nyahururu.
Yes.
Tulikuwa na mkutano mkubwa na nikapewa salamu zenu na Bishop Emily.
Yes. Amen.
Pokeeni.
Amen.
Tulikuwa na mkutano kule Nyahururu na tulikuwa na wakati mzuri, lakini wakati tulipokuwa tunarudi Friday jioni, nilikutana na watu wengi wakitembea, na ndio hapo nikakumbuka kuna kitu inaitagwa njia ya msalaba.
Yes. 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 Ya msalaba.
Njia ya msalaba, walikuwa wanaenda njia ya msalaba wakiwa na mtu mwenye yeye ndio Yesu, amebeba msalaba kubwa, alafu anapigwa kwa njia.
Yes. Msalaba. Yes.
Lakini nilicheka sana. Lakini leo nikaona mtu kwa video, kwa WhatsApp, ka video imetumwa, mtu amebebeshwa msalaba na wale watu wanajifanya maaskari wanampiga.
Yes. Yes.
Aliwageuka, aliwapiga. Bwana aligeuka akawapiga.
Yes.
Yesu ni mmoja tu na alikufa 2000 years ago na akafufuka.
Yes. Amen.
Sisi wengine ukijaribu kutupea msalaba tubebe, alafu uwekelee kidole, utapigwa.
Yes.
Utapigwa. Yule mtu alikufa alikuwa mmoja.
Amen.
Leo hii unajua kuna watu wanasemanga nimejitoa. Leo hii hata tukikusurubisha utakuwa umekufa bure.
Yes. Yes.
Mama yako ataomboleza bure.
Yes.
Wewe damu yako haina faida.
Yes.
Mwambie jirani damu yako haina faida.
Damu yako haina faida.
No, damu yako. Yesu tu ndio damu yake ilikuwa na faida.
Amen.
Lakini damu yako iko na faida gani ukikufa leo?
Haina. Haina.
Si unafanya mama yako aliye bure.
Yes.
Hebu tusome Isaia 53. Jesus, we thank you.
Yes.
Isaia 53.
Yes.
Anza tu moja.
Isaia 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana Umefunuliwa nani?
Kiingereza inasema, who has believed our report? Another Biblia inasema, who has believed our message and to whom the arm of the Lord is revealed.
Yes.
Oh, ameweka kwa screen. Who has believed our message and to whom has the arm of the Lord been revealed? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who has believed this message? Endelea.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Yes.
Yeye hana umbo wala uzuri, na twamwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukatiliwa na watu, mtu wa huzuni, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Yeah. Surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
But he was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Yes. Amen.
Verse 6. Nataka ushike verse 6.
Sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote.
We all, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to our own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We all, ambia jirani, sisi wote.
Sisi wote.
Ya haijasema watu wengine, have gone astray.
Yes.
Each of us has turned to our own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
Yes.
This is the book of Isaiah.
Yes.
And remember, Isaiah, ukichunguza sana jina la Isaiah ni kama lilikuwa Kihibrania linamaanisha wokovu.
Yes. Amen.
Huyu ndiye mtu ambaye katika Agano la Kale alihubiri wokovu.
Yes. Amen.
He preached salvation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa alikuwa anaongea kuhusu Yesu. Alikuwa anaongea vile Yesu atakufa, atasulubiwa, atabebeshwa makosa yetu yote.
Yes. Yes.
Na hapo ndio unaona anasema hata kama hakuwa na makosa, lakini alibebeshwa makosa yetu sisi wote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akabeba all our iniquity. Sisi tukawa leo unaitwa mtakatifu kwa sababu Kristo alibeba dhambi zako.
Yes.
Leo unaitwa mtu ameokoka kwa sababu Yesu amebeba maovu yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hakuna mtu atasema ninamwamini Yesu na sijakubali damu. Damu ndio inaosha, inatutakasa, tunakuwa watu ambao wanakubalika mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio Biblia inasema sisi wote tumekuwa na maovu, lakini Kristo akabebeshwa maovu yetu yote, all our iniquity.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na Biblia inasema sisi wote ni wenye dhambi, na tukisema hatuna dhambi, the truth is not in us.
Yes. Amen.
Ukweli hauko ndani yetu.
Amen.
Tukisema hatuna dhambi, ukweli hauko ndani yetu.
Yes. Amen.
If you read those verses ambazo tumesoma, Biblia inasema all we are like sheep and have gone astray.
Yes.
We are like sheep. Sisi ni kama kondoo ambao wamepotea njia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo andiko inasema ni sisi wote.
Yes.
Sasa leo sitaki useme mimi nimeokoka, nimelala usiku mzima, nimeomba, nimesikia uwepo wa Mungu. Biblia ina collectively all of us are like sheep who have gone astray.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote. Kwa hivyo damu ya Yesu haijaosha na haijabeba dhambi ya watu wengine ikawaacha wengine.
Yes. Yes.
All of us.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wakikuwa wa kiroho wanaona wao wako watakatifu.
Yes.
Watakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
We have turned away one to their own way.
Yes.
Si ndio Biblia imetuambia?
Yes.
Tumegeuka kila mtu akaingia njia yake, na the Lord has laid this iniquity upon himself.
Mwenyewe. Yes. Amen.
Tumegeuka kila mtu njia yake, na Yesu mwenyewe amebebeshwa dhambi za kila mtu.
Yes. Yes. Amen.
Amebebeshwa dhambi za kila mtu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia Biblia ikisema the word iniquity, the word iniquity, ukiingia kwa dictionary ya kibibilia inasema we are all guilty.
Yes. Yes. Yes.
Inatafsiri kusema tuko guilty.
Yes.
Yaani kwa nafsi zetu zimetuhukumu ya kwamba kuna mambo yamekuwa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha tuko na kitu kimetushawishi.
Yes.
Guilty, we are guilty. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko guilty.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Guilt ni nini? When we talk about guilt, what is guilt? If you are guilty of something, then you know that in you there is some kind of rebellion.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ka rebellion fulani. When you are guilty, it means you are rebellious in a way.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Yeah, Wakristo kuna wakati uko guilty. Wakati tulikuwa wa dini, kuna maombi tulikuwa tunaomba ya dini. Tulikuwa tunasema Mungu tusamehe dhambi ya kufikiria, ya kuongea, ya kuona, ya kusikiliza, si ndio?
Yes. Yes.
Kila mtu tuko katika ile hukumu kwa sababu ya kuona.
Yes. Yes.
Kuna watu hapa Mungu asipowasaidia muache kuona, unakuwa na dhambi kila jioni, unatubu.
Yes.
Mwathani nisamehe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na shida si kuona, unaweza ona, lakini vile utafanya after kuona, hiyo ndio inakufanya wewe ni mwenye dhambi.
Yes. Yes. Yes.
Si wewe uko na macho?
Yes.
Haya, ukiona unafanyaje?
Unawaza.
Na wadugu wanageuka waone vizuri. Unakutana na mtu vile anakaa, wadugu wanasikia ni kama anavutwa, ageuke aangalie.
Yes. Yes.
Sasa hiyo kuangalia ndio dhambi. Kuona ile uliona, si kila mtu ana macho.
Yes.
Yeah, ukiona ukiamua vizuri unapita. Lakini kama ukifikiria kuangalia, hiyo ndio.
Makdhabi.
Na wadada na wao majaribu yao ni kusikia.
Kusikia.
Kwanza ukianza story, he, umesikia? Umesikia maneno ya nani? Sasa hiyo story kama hautamaliza, atashinda akiitafuta.
Yes.
Ataitafuta, ataitafuta mpaka ijue vizuri.
Yes.
Umesikia vile kumeenda kwa Mama Njoroge? Unasikia huyu amesema, hiyo wacha mimi nisiwe ni mimi nimeongea.
Yes.
Wale wadada watasikia akisema hivyo. Watamtafuta kila mtu na time yake.
Yes.
Ndio wasikie.
Details.
Wasikie maneno ya wenyewe.
Yes.
Wasikie maneno ya wenyewe.
Ya wenyewe.
Kila mtu ako guilty hapa.
Yes.
Sio kupenda, ni curiosity.
Yes.
Wamama wako na kitu inaitwa curiosity.
Yes.
Asipojua hiyo maneno, anasikia kama atakufa. Yaani ile curiosity inamkula, inamuuma. Anataka ajue.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vijana na wao shida yao ni curiosity ya kutaka kujaribu mambo.
Yes.
Mambo mingi unataka kujaribu. Unataka kufanya experiment mingi.
Yes.
Hiyo inakuangusha. Kuna vitu hazifanyangu experiment.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu hauendi kufanya nini?
Experiment.
Utafanya experiment ukwame huko.
Yes.
Tuanze tena maombi ya kukutoa.
Mm.
Na ujue maombi ya kutoa mtu aliingia akakwama, lazima ikuwe ni maombi ya midnight hour.
Yes. Yes.
Maombi ya saa 6 ya usiku.
Yes.
Mtu mwenye aliingia pole pole, sasa kumtoa lazima kuwe na watu kama 10 na wanaomba midnight hour kumtoa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Yesu alikufa kwa sababu ya sisi wote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikufa, Ni vizuri watu waelewe kwa nini alikufa.
Yes. Amen.
Ni nini Yesu alifanya wakati alikufa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kitu cha kwanza nataka uelewe, Yesu ali exchange maisha yako na yake.
Yes.
If the Bible says all our iniquities was laid on him, that is to mean utakatifu wake sisi tukauchukua, na yeye akabeba dhambi zetu, akatupatia utakatifu wake.
Yes. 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 Yes.
Sasa ile wokovu unaenda ukisema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni Yesu ametupatia utakatifu wake.
Amen.
Hiyo ndio kitu tumechukua tukajifunika nayo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunasema wokovu ni kila siku.
Yes.
Ukiamka unabeba utakatifu wake, unabeba utakatifu wake, unavaa kama nguo, unatembea nayo, kwa sababu wewe hauna utakatifu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
We have all fallen short of the glory of God.
Amen.
Sisi hatuna utakatifu, tunabeba utakatifu wa Kristo, tunabeba utakatifu wa Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Huo utakatifu wa Kristo ndio umetusimamisha leo.
Yes. Amen.
Hakuna mtu hapa atasema ni utakatifu wake.
Yes.
No, wena wake
Atiri.
is by the grace.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tumebeba utakatifu wa Kristo.
Amen.
He exchanged, akachukua our sinful nature, akatupatia his nature, the nature of God.
Yes. Amen. Amen.
Ukiona unasimama mwaka mzima haujarudi nyuma, sio wewe, it is his nature that is in you.
Amen.
Na mimi mara mingi hujiuliza, especially when I am met with a challenge, when I am met with a decision, decision ambayo ni mzito, nikiona imesimama mbele yangu, mimi huwa ninajiuliza swali moja, kama Yesu angekuwa hapa angefanyaje?
Yes. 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 Amen.
Hii kesi angeiamua aje?
Yes.
And that is what I want to know.
Yes.
Yesu angefanyaje kama ni yeye angekuwa hapa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikijua, even if it is very hard, even if it is very hard, I will make sure I will deal with it like Jesus would have done it.
Amen.
Hata kama ni jambo gumu ambalo ninastahili mimi nitatue, ninajaribu kutafuta, if Jesus was here today, what would he do?
Yes. Yes. Yes.
Angetatua aje yeye kama angekuwa hapa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile angetatua, na mimi nataka nijue ndio niweze kutatua kama hivyo.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Yesu kwa msalaba kuna vitu mingi alifanya.
Yes.
Jesus was punished so that we can be forgiven.
Yes. Amen.
Kama uko hapa na haujaokoka, leo ndio siku mzuri ya kujua Jesus suffered all the suffering so that you can receive salvation.
Yes. Amen.
Ndio uweze kuokoka.
Amen.
The punishment, mapigo ambayo alipigwa, alipigwa ndio wewe uokoke.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says he was wounded that we may be healed.
Yes. Mm.
Kama wewe ni mgonjwa, leo nataka kukuombea uponyaji.
Yes. Amen.
Nataka kukuambia hayuko kwa kaburi tena, ametoka.
Yes.
Na wewe lazima utoke kwa kaburi ya magonjwa na kaburi ya kushindwa.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, Jesus was made sin for our sinfulness.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That we may live a righteous life.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tupokee utakatifu wake na tuishi maisha matakatifu.
Yes. Amen.
That is the reason he carried our iniquities.
Amen.
Alibeba dhambi zetu ndio tuweze sisi kuokolewa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jesus tasted death that we may share his life.
Yes. Yes.
Yeye alikufa ndio tupokee uhai.
Amen.
Na ndio Biblia inasema watakatifu wakikufa, hata kama watakufa, lakini wataishi tena.
Yes. Amen.
That is why death cannot hold a Christian.
Yes.
Mtu ambaye ameokoka, mtakatifu wa Yesu, hata akikufa lakini anaishi tena.
Yes. Amen.
Kuna wakati watu walikuwa wanakufa.
Yes.
Praise be to God. If you go to the Catholic Bible, utakuta mahali kulikuwa kunaitwa kuzimu.
Amen. Yes. Yes.
Kuzimu. Na watu wote wakikufa walikuwa wanaenda huko, na hiyo ndio ilikuwa inasemwa watu wa makufa. Ukikufa unaenda huko.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini the fact that Jesus died, akaingia kule kuzimu.
Yes.
Biblia inasema alipoingia kule kuzimu, alikaa huko siku tatu.
Yes.
Wale watu walikuwa huko akawahubiria, wote wakatoka.
Amen. Amen.
Wawili tu ndio walibaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitabu nafuata, wawili, lakini wengine wote walitoka.
Wawili. Yes.
Na Biblia inasema Within the 40 days that he was here, after resurrection he stayed here for 40 days.
Yes.
Watu walionekana Jerusalem.
Amen.
Wale walikufa zamani walionekana mahali pale wakitembea.
Yes. Amen.
Walionekana wakitembea.
Yes.
That is to mean kaburi sasa haina nguvu tena.
Amen.
That is why Biblia inasema akampokonya shetani funguo za kuzimu.
Yes. Amen.
If you read the book of Genesis, Mungu akawaagiza Adam, utakula matunda yote katika hii shamba, but of this particular fruit I am commanding you not to eat.
Yes. Yes. Amen.
Wakapewa command ya ule mti mmoja ambao waliambiwa wasiguze.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Akapewa mti mmoja na akaambiwa hii hamutaguza.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Walipoambiwa hiyo wasiguze, ni kwa sababu Mungu hakukuwa amepanga kifo.
Amen.
In his vocabulary and in his plan there was no death.
Yes. Amen.
That is why Mungu hakutengeneza mahali watu wataenda wakikufa.
Yes.
Mtu ambaye alipanga kifo ni shetani.
Yes.
The enemy planned death. Na alipokuwa anafanya ule mpango, he actualized his plan.
Yes.
He had already prepared Hades.
Yes.
Alikuwa ametayarisha kuzimu na alikuwa ameiweka tayari.
Yes.
Watu wakianza kufa wanaingia huko.
Yes.
Mungu hakuwa na mpango wa kifo.
Yes. Amen.
And that is why hakukuwa na hiyo plan.
Yes.
Ukiangalia Biblia, safari ya Biblia, the whole of Old Testament, Mungu alikuwa ameiweka kujaribu vile atarudisha mwanadamu kwake, ndio aondoe ile maiti.
Amen. Amen.
Unaona hii mauti imeletwa na shetani.
Yes.
The whole story of the Bible is God trying to reconcile man to himself and to remove the spirit of death.
Yes. Amen. Amen.
Hii ilikuwa mpango ya shetani.
Yes.
Na shetani alikuwa tayari na mahali watu wakikufa wote wanaingia huko.
Yes.
Wote wakikufa wanaingia huko. Hata katika hiyo safari ya Biblia kuna watu wawili Mungu alisikia wivu.
Yes.
Akasema, ai, hawa hawataingia.
Yes.
Hawa sitaruhusu waende kuzimu.
Amen.
Ndio akajichukulia Enoch.
Yes.
Wakatembea naye mpaka akamwambia sitaruhusu wewe uende huko.
Amen.
Akachukua mtu kama huyu anaitwa Elijah.
Yes.
Akamchukua.
Amen.
Kasema mtaenda huko. Shetani alipopanga kifo alitayarisha kabisa mahali watu watakuwa wakienda.
Amen.
But in the vocabulary of God there was no death.
Yes. Amen.
Ikachukua miaka nyingi kutoka agano la kale mpaka kuingia agano jipya.
Yes. Yes.
Safari hiyo yote Mungu alikuwa anajaribu kutafuta ni wapi ataondoa hii lugha ya kifo, ni wapi ataondoa hii mauti.
Yes. Amen. Yes.
Can you imagine watu kama Abraham walikaa kuzimu hiyo miaka yote kutoka wakati walikufa, agano la kale likaisha, tukaingia agano jipya mpaka Yesu sasa akakufa na akafufuka.
Yes. Yes. Amen.
Na between the Old Testament and the New Testament there is a gap of how many years?
Yes.
Wanatheolojia is 400 years.
400.
Imagine hao watu walikaa kuzimu hiyo miaka yote.
Yes.
They stayed there. Bwana asifiwe.
Amen.
Without hope.
Yes.
Wao walitabiri akina Isaya wakiwa huko walikuwa wanasema kuna mwokozi alikuwa aje ndio akomboe ulimwengu, akomboe dunia.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why Yesu lazima angekufa, lazima angeenda kuzimu, lazima angekaa hizo siku tatu, ndio wale walimwamini Mungu wainuke na yeye.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Awaingize kwa agano jipya.
Yes. Amen.
Wale walikuwa kwa agano la kale akawaingiza kwa agano jipya.
Yes. Amen.
Kuna wakati nilienda kule Israel na nikapata kuna mahali Yesu alikuwa amesulubiwa pale Golgotha.
Yes. Yes.
Nilienda mpaka hapo. Nilipofika hapo nikaona wakati walisema dunia ilipasuka, kukakuwa na earthquake, dunia ikapasuka.
Yes.
Wakati ilipasuka, wanaonyeshana damu ya Yesu ilipokuwa inatiririka, ilitiririka ikaingia kwa ule mtaro ambao ulipasuka, alafu damu hiyo ilisafiri ikaenda mpaka kwa kaburi ya Adam, mahali Adam kaburi yake ilikuwa.
Yes.
Na hiyo damu wanasema ikamwagikia Adam kwa kichwa, ikamwagikia Adam kwa kichwa.
Yes. Yes.
Wakijaribu kutafsiri wanasema hiyo damu Ilipoosha Adam kwa kichwa ni kumaanisha uzao kuanzia Agano la Kale mpaka sasa watu wote tukaingia kwa Agano Jipya.
Yes. Jipya. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sasa ni historia utaipata huko ukienda.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilibidi damu ya Yesu isafishe mpaka wale walikuwa wametangulia.
Yes. Amen.
Lazima hata wale walikufa zamani, they had to encounter Christ.
Yes. Yes.
That is why he had to go there for 3 good days.
Amen. Amen.
That is why he had to go there.
Amen.
Na alipofufuka, hakufufuka peke yake, alifufuka na wote.
Yes. Yes. Yes.
Wote walikuwa wamekufa. Biblia inasema alifufuka na wote.
Amen.
Wote akawapeleka mbinguni.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kutoka siku hiyo, he made it very clear, it is about your choice.
Yes. Amen.
I am giving you life and death.
Yes and yes.
Choose life that you may live, you and your children.
Amen.
Hiyo ni choice.
Yes.
Choose life that you may live, you and your children, you and your generation.
Yes. Yes.
Lakini unakuta watu wengine wanachagua nini?
Kifo.
Kifo. Wengine wanakataa kuchagua. Ah, mimi nitaokoka nikizeeka. Haven't you seen young people dying?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haujaona watu wachanga wakikufa?
Yes.
When I was a young girl, I remember as a young girl, I was talking to my auntie about, I was very strong in faith.
Yes. Amen.
Nikakuwa naongea na shangazi yangu nikamwambia mambo ya wokovu.
Yes.
Na akaniambia, ah, ngwamba kuria maisha nie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wako hivyo. Wanasema mimi ni chipukizi.
Yes.
As a young person, sihitaji kuokoka.
Yes.
This is the time for you to be born again.
Amen.
This is the time for you to work for God.
Amen.
Saa hii ndio wakati wa kuruka mbele za Bwana.
Yes. Amen.
Ndio wakati wa kutumika.
Yes.
Wakati majukumu hauna.
Yes.
This is the time to serve God.
Amen.
Young people, it is time to serve God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I was young, nikiwa huko youth, niliingia youth nikiwa kitu miaka 11, 11 years.
Yes.
I was a youth. Wale wameokoka, sio wale hawajaokoka. Unajua watu wanaweza kuwa wako kwa group hawajaokoka.
Yes. Yes.
Chairman, lazima uhakikishe watu wako wanaokoka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa nimeokoka as a young person.
Yes.
Nilikuwa nimependa Mungu na nilikuwa nimeona maisha mazuri ni wakati niko kwa Mungu, sio wakati niko kwa dunia.
Yes. Yes. Amen.
Maisha mazuri ni wakati niko kwa Mungu, sio wakati niko kwa dunia.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Lakini watu wengi wameshachagua dunia.
Yes.
Na ndio hapa Isaya anauliza, who will believe our message?
Yes.
Ni kina nani watachukua message yetu?
Yes.
Who will believe our message? Na ni wangapi wamefunuliwa?
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Si wengi wamefunuliwa na wengine wamekataa ujumbe wa Kristo. Kuna mwingine nilisikia amesema, mtu mkubwa sana, akasema the Bible says Jesus is the only way. He is the way, the truth and the life.
And life.
Lakini mwingine akainuka na ni mchungaji mkubwa katika dunia akasema there must be another way. Jesus cannot be the only way. Kamwangalia hivi nikasema kutoka wakati huo hata akihubiri mingi aje siwezi sikiliza.
Yes.
You already failed the most important test.
Amen.
Jesus said, I am the way, the truth and the life.
Yes.
Yesu hakusema nitawaonyesha njia. He said, I am the way.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wale wanaitangwa macritic wa Biblia wanaangalia maandiko na maneno ya Yesu wanashangaa.
Yes.
Yesu hakusema njia
Yes.
nitawaonyesha ukweli. Hakusema hivyo.
Yes.
In fact alisema I am the truth, I am the way, I am the life.
I agree. Amen.
Yeye akasema yeye ndio ukweli, ndio njia na ndio uhai.
Yes. Amen.
That is what he said.
Yes.
Unajua kuna watu wanapenda kukua controversial. Sasa huyu na ni mtu mkubwa. He said Jesus cannot be the only way. There has to be another.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, sitaki kuargue na yeye, but nikasema if I was to meet this man, ningemwambia show me a man that died and rose again.
Yes. Yes.
Show me that man.
Yes.
I will follow him.
Yule alikufa na akafufuka kwa sababu ya watu wa Mungu.
Yes.
That is a man to be followed.
Amen.
But there is only one that died for your sake and he rose again.
Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
He rose again. Ni mmoja alikufa na akafufuka.
Yes. Amen.
Alafu huyo tu ndio alibeba dhambi zetu.
Amen.
Mungu, hii safari yote ya Biblia ilikuwa inafanyika kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta how to reconcile man to himself.
Yes. Amen.
He created man so that he can have fellowship with him.
Yes. Amen.
Wakati ushirika ulivunjika, he had to look for a way to restore back the relationship.
Yes. Yes. Amen.
Na kupitia Yesu, kupitia Mary, akarudisha tena, akarejesha tena ushirika.
Amen.
Mary akamzaa Yesu.
Yes.
Yesu akawa mwanadamu, akaletwa kwa mfano wa mwanadamu katika dunia. Na ndio unasikia akisema Son of Man.
Yes. Yes.
Anahubiriwa Son of Man.
Yes.
He called himself that way because there was the nature of man and the nature of God in him.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The apostles and the disciples, they had encountered the nature of man in him.
Yes.
But when they encountered him as the Son of God exalted and resurrected, ai, maisha ikabadilika.
Yes. Amen.
Everything changed.
Amen.
John alikuwa analala kwa kifua cha Yesu.
Yes. Yes.
Alikuwa analalia hiyo kifua, lakini haikumbadilisha.
Yes.
But when he met the exalted Christ, the one who had died and rose again and was sitting at the right hand of the Father, when he met him in Revelation, the Bible says, when I saw him, I fell down like a dead man.
Yes. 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 Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I fell like a dead man.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
This time, he is exalted.
Yes.
He is exalted. Ameshakabidhiwa mamlaka na utawala na nguvu zote.
Yes. Amen.
Ameshakabidhiwa.
Amen.
Kuna watu wengi hapa haujaokoka vizuri.
Yes. Mm.
The reason unarudi nyuma mara mingi mingi tu unainua mikono, nimerudi nyuma tena, ni kwa sababu haujakutana na Kristo.
Yes.
Haujakutana na Kristo vizuri.
Yes.
Akiingia ndani yako vizuri, kuna vitu zinakufa tu.
Amen.
There are things that die automatically.
Yes. Amen.
Na kama kuna kitu nataka muombe Mungu, ni mupokee nguvu.
Yes. Yes.
You need to receive the power of the Holy Ghost.
Amen. Amen.
Kuna watu wanatenda dhambi wakiwa wanaongea lugha.
Yes. Mm.
You are speaking in tongues.
Yes.
Unapikiwa mayai kwa wenyewe na unaongea na lugha huko.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaongea na lugha na bado unatenda dhambi. Kuna kitu cha ziada unahitaji. You need the power of the Holy Ghost, because that power when it comes, kuna vitu ndani yako lazima zikufe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Unaona wale watu wanatetea pombe, ati kanisa lazima tukunywe waini kidogo.
Yes.
Ukisikia unatetea waini kidogo, kuna kukufa haujakufa.
Yes.
Kuna vitu ndani yako bado zinatembea tembea.
Yes.
Kuna vitu lazima zikufe ndio uache kutetea vitu zingine.
Amen. Amen.
Alafu mwingine ananisomea Biblia, anasema Biblia inasema, ananiambia ni wapi exactly imesema watu wasikunywe pombe.
Mm-hmm.
Ni wapi exactly? Anataka mimi tubishane sasa. Nikamwambia wewe shauri yako, kunywa pombe kama unataka.
Yes.
Kunywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapenda kuquote andiko la Timothy akiambiwa na Paul, kwa sababu ya hiyo tumbo yako kunywa mvinyo kidogo.
Yes. Yes.
Sasa wewe ni Timothy, uko na shida ya tumbo na unataka mvinyo ya nini?
Hapana. Hauna. Mm.
Na ni Timothy aliambiwa hiyo shida yako ya tumbo, kunywa kawaini
Kadogo.
kadogo. Unaona?
Yes.
Alafu sasa unakuta mtu mzima amesimama na lile andiko
Yes.
ati pombe ni chakula, tunakula kila kitu.
Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu wako uko wapi? Where is your salvation?
Yes.
Hata kama pombe si mbaya, si ukae hivi useme mimi niliokoka ndio maana niliwacha po.
Yes. Pombe.
Sasa kama utaokoka uendelee kuvuta sigara, uendelee kukunywa pombe, uendelee kukula miraa. Unaona pastor ameingia hapa, miraa iko hapa, Amefura pande hii, anatafuna. Hiyo kanisa itakuwaje? Let me tell you, even to the men of God, the problem is not the anointing.
Yes. Yes.
Shida si mafuta ya Mungu juu ya watu.
Yes. Yeah.
The problem is the character of the man of God.
Yes.
Ile kitu itaangusha mtumishi wa Mungu ni character.
Amen.
Lakini si kusema anointing hakuna.
Yeah.
Anointing iko.
Yes.
The anointing is there, but the character.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utaongoza nani ukikunywa pombe?
Yes.
Ama kana kũu nĩkuo makanitha maiyũrĩte?
Yes. Amen.
Kũrĩa kũnyuagwo. Kũrĩa andũ matekwenda mawatho maingĩ.
Yes.
Nĩkuo kũiyũragwo ĩ?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ithuĩ tũtikĩnyuaga.
Amen.
Pole. Pole. Sisi hatuamini.
Yes.
Hatuamini kukunywa pombe, hatuamini kutumia vitu kama hizo.
Yes. Yes.
Ni kuacha tuliacha. Mzee hapa aliacha mingi.
Amen.
In a day, siku moja wakati aliokoka, alikuwa anakujanga na miraa imejaa hapa.
Yes. Mm.
Alikuwa anavuta sigara, alikuwa ana pombe.
Yes. Yes.
Zote aliwacha siku moja pa.
Up. Amen.
Sasa hawezi akabeba uzao ambao hauachi.
Yes. Amen.
Lazima muache.
Amen.
Lazima tuache.
Amen.
Sisi tunakubaliana lazima tuache.
Yes.
No mwaka andu matige maundu maingi.
Amen.
Wanjira tutige ka tutigatige? Haya. Si unasikia mpaka Wanjira amesema watu waache.
Waache. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Kuna vitu lazima tuache.
Yes.
Kwa wewe kusimamisha wokovu, kuna vitu lazima uache.
Yes. Amen.
Lazima utambue sacrifice ambayo Mungu aliifanya.
Yes. Yes.
Yesu alifanya sacrifice kubwa. Yesu alifanya sacrifice kubwa.
Amen.
Alifanya sacrifice kubwa.
Yes.
He became a curse for your sake.
Yes. Amen.
That's why tunasema unaweza vunja laana.
Yes.
Kama ni zamani, hata kwa lugha ya kabila yetu wanasema yule alikuroga akikufa wewe kuisha.
Kwisha.
Lakini laana zote zinavunjwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika msalaba kuna freedom, even the cursed.
Yes. Yes.
Wale wanasema we have been cursed, you will receive redemption on the cross.
Yes. Yes.
That's why msalaba hauwezi ukapunguzwa.
Amen.
Kuna mtu, watu walikuwa wamebeba msalaba, watu watatu.
Yes. Mm.
Walipokuwa kwa safari, msalaba ulikuwa mzito.
Yes.
Kuna mtu alisimama akasema, hii msalaba ni mzito sana, akapunguza. Alipofika huko mbele akapata kuna mto, na ile msalaba ikiwa mzima unaweka pande hii na hii, unapitia juu unavuka.
Yes.
Sasa wale hawakuwa wamekata walivuka vizuri. Yeye mwenye alikuwa amekata hakuvuka.
Mm.
Msalaba ni msalaba.
Amen.
Hakuna kusema hizi na wacha hizi siwachi.
Yes. Mm.
Maisha hii inafuata, hii sifuati.
Yes.
Msalaba, kuokoka ni kuokoka.
Amen.
Ambia jirani, kuokoka ni kuokoka.
Kuokoka ni kuokoka.
Kuokoka ni kuokoka.
Amen.
That is why when they say you are rejected, Yesu anakuambia you are loved.
Amen.
Yesu anasema nimekupenda, nimekuchagua, nimekuinua, wewe ni taifa teule.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo mambo hatusemi kwa sababu iko, ni kwa sababu tumejua our identity in Christ.
Yes. Amen.
Wakati shetani anakuhubiria, unasimama by force, unamwambia I can never be rejected.
Yes. Amen.
I am the righteousness of God.
Amen.
The righteousness of Christ.
Yes.
Christ lives in me.
Amen.
Ukianza kusimamisha mambo kama yale, unaanza kupokea wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuwa uko hapa. Leo ni Resurrection Sunday. Naelewa watu wengine wameenda ushago, wako nyumbani.
Yes.
But you are here. Nataka uangalie maisha yako.
Yes.
Ni nini kinaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu? Ni nini kinaweza kikakutenganisha na the love of God?
Yes.
I want you to check yourself
Yes.
and ask yourself, Ask yourself, what can separate me from the love of God?
Yes.
What can separate me from the love of God? Unajua kuna watu umetenganishwa na upendo wa Kristo kwa sababu kuna mambo ya kidunia umependa.
Yes.
You are there. Inamisha uso wako tu.
Yes.
You are not born again.
Yes.
Ungependa kuokoka siku ya leo.
Yes.
Ungependa kuokoka siku ya leo.
Yes.
I want you to stand up. This is the day of salvation.
Yes.
This is the day of salvation. Hiyo ndio siku ya wokovu.
Yes.
Siku ambayo tunasema Yesu amefufuka.
Yes.
This is the day of salvation.
Amen.
What can wash away my sins?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again?
Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious is thy flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but. Tusimame wote.